Mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kuweka wazi kuhusiana na mapenzi yake na mume wake ambaye ni Aziz Ki, na kulinganisha na wale waliopita kama kina Rick Ross na yule wa Nigeria na wengineo kama kina Diamond Platnumz na kina Majizo. Kumbuka wote waliokuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa alichokuja kufunguka na kuweka wazi ni kwamba ameamua kuolewa na Aziz Ki na si hao wengine, kwa sababu Aziz Ki ni mwanaume wa tofauti sana na hao. Kwanza anasema ni mpole, ni msikivu na anamsikiliza sana na ana uwezo wa kumpa taarifa kwa kile kinachoendelea kabla hata hajapigiwa simu, tofauti na wanaume wengine wamekuwa ni wababe wakitaka kumwendesha kwa kile wanavyotaka wao. Tofauti kwa Aziz Ki, Aziz Ki amekuwa na uhuru zaidi na kusikilizana zaidi, akimaanisha kwamba amekuwa akiwa na ama akipewa nafasi na fursa na sauti kubwa kwa Aziz Ki, yani mwanaume wake amekuwa akimpa nafasi kubwa ya maamuzi kuliko kwa wanaume wengine aliokuwa nao. Na anasema Aziz Ki anampenda kwa sababu amekuwa ni mwanaume ambaye hana mambo mengi, tofauti na wanaume wengine aliokuwa nao katika kimahusiano kama wakina Rick Ross, Diamond Platnumz na wengineo ambao wamekuwa ni watukutu sana kwenye masuala ya mahusiano, wamekuwa na michepuko mingi tofauti ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Ameonekana kuwa ni mstaarabu na mwenye moyo wa huruma na mapenzi ya dhati ya kumpenda mwanadada Hamisa Mobetto. That's why aliamua kuingia katika ndoa na Aziz Ki, kwa sababu alihakikisha usalama wa ndoa yake, kwa sababu ni yeye mwenye kauli na sauti kubwa kwa mume wake Aziz Ki.